Hamjambo na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kuna tukio lingine ambalo limehusisha ndege ambapo ndege ndogo imelazimika kutua ghafla baada ya nahodha wa hiyo ndege kugundua ya kwamba hali ya anga haikumruhusu yeye kuendelea na safari yake. Hii inatokea siku chache, watazamaji wangu, baada ya ile ajali mbaya ya ndege ambayo ilitokea kule Nandi County kugharimu maisha ya mbunge wa Emurua Dikirr Joanna Ng'eno. Kwa kweli watazamaji wangu, nahodha sasa hivi wameanza kuwa makini vile ambavyo wanaendesha ndege, vile ambavyo wanakabiliana na changamoto za kiwedha ama za anga maeneo tofauti hapa nchini Kenya. Kuna ndege nyingine ambapo hapo jana, watazamaji wangu, ilionekana ikitua ghafla na ikasitisha ile safari yake kabisa. Yaani watazamaji wangu, sasa hivi hali ya anga sio mzuri, na kwa hivyo wale ambao wanahusika kutumia anga sasa hivi wakitumia hizi ndege ndogo wanalazimika kuwa makini, kuwa waangalifu sana ili kuzuia ajali zaidi, hasa maeneo ambayo yamekuwa yakikumbwa na mvua kubwa. Kabla ziendelee kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu, ripoti ambazo tunazipata jioni ya leo kuhusiana na hii ndege ambayo ilikuwa imeamka na baada ya sekunde chache ikarudi tena ground, na kuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya. Kuna visa vya ndege ambavyo vimekuwa vikijitokeza mara kwa mara, ambapo ndege zimekuwa zikihusika kwa ajali mbaya, ajali ambazo zinagharimu maisha ya Kenya, maisha ya viongozi. Na sasa unaona watazamaji wangu, bado kuna ndege ambazo zimekuwa zinafuata huo huo mtindo, zimesahau ya kwamba hali ya anga kama sio nzuri haina haja waendelee kulazimisha. Na wale manahodha ambao watazamaji wangu, hali ya anga sio mzuri kama huyu pilot watazamaji wangu, yeye ameona ya kwamba hawezi akaendelea na safari, na kwa hivyo akaona tu ni vizuri arudi pale chini asubiri hali ya anga ikuwe mzuri, ama wale ambao walikuwa wamebebwa na ile ndege wanaweza kutumia njia nyingine ya usafiri isipokuwa angani. Watazamaji wangu, anataka tu niwapatie fursa dakika moja muweze kujionea hii video vile ambavyo hii ndege imekumbana na kipindi kigumu wakati ilikuwa inapaa angani siku ya leo, wakati ilitoka kwenye ule uwanja na baada ya sekunde chache ikagundua ya kwamba haiwezi ikaenda kwa sababu hali ya weather haikuwa inairuhusu. Kabla ya kuwekea video mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hizo tu ni baadhi ya ndege ambazo zimekuwa zikikumbana na kipindi kigumu pale angani mpaka zinalazimika kutua zikiwa salama. Tunashukuru Mungu watazamaji wangu kwa sababu hawa mapilot ambao wamekuwa wakiendesha hizi ndege wanakuwa waangalifu na wanafaulu kutua kwa njia ambayo haijasababisha ndege pengine kuanguka ama kuijeruhi ile ndege kwa njia moja ama nyingine. Watazamaji wangu, tukiachana na hizo habari kuhusiana na ndege za helikopta ambazo zimekuwa zikihusika pengine kukumbana na kipindi kigumu pale angani ama kusababisha ajali, kuna ripoti zingine watazamaji wangu ambazo tunazipata kutoka kule Mlima Kenya, Kiharu constituency, kwa mbunge huyu ambaye anajulikana kama kwa mbunge Ndindi Nyoro. Siku ya leo watazamaji wangu, Ndindi Nyoro amekumbana na kipindi kigumu kuendesha shughuli zake za maendeleo kwa sababu mradi ambao alikuwa amepanga kuuzindua siku ya leo viongozi walihususia, na kwa hivyo akabaki yeye mwenyewe na wananchi. Na pia inasemekana ya kwamba kuna maofisa wa polisi ambao walikuwa wametumwa ili wakuje kumsimamisha yeye asizindue ile ofisi siku ya leo, lakini uwepo wa wananchi, watazamaji wangu, uliwalazimisha wale maofisa wa polisi kuondoka na kumwacha Ndindi Nyoro kuendeleza shughuli yake yeye pamoja na wananchi. Wale ambao walikuwa wametumana ile shughuli ikavurugwe, kulingana na Ndindi Nyoro anasema kwamba walikuwa wametoa amri wakiwa kule jijini Nairobi. Na sasa Ndindi Nyoro anawaomba wale ambao wanampinga kwenye maendeleo yake, mbona wasikuje pale ground kama wako na haja na yeye. Sikiza ujumbe mtazamaji wangu kutoka kwa Ndindi Nyoro akizungumza siku ya leo baada ya hiyo hafla yake kuvurugwa, wale ambao walikuwa wanakuja kuizindua kukataa kukuja na hatimaye kumlazimisha Ndindi Nyoro kuendesha ile shughuli akiwa na wananchi peke yake. Kabla ya kuwekea video mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Mwenye mlituma hawa watu ati sijui wakuja wahangaisha wananchi wa Kiharu hapa, ati hakuna ofisi itafunguliwa. Wewe mwenye uliwatuma, next time hapana tuma watu hapa. Next time jilete hapa, tuonane na wewe macho kwa macho. Hapa hakuna watu ya kutishatisha. Wasione ati mumenilea vizuri, mimi ninaheshimu watu, wafikiria sijui nini namna gani. Hiyo mambo ni bure kabisa. Na niwaeleze pia, wewe unapiga simu kutoka Nairobi ati ofisi isifunguliwe, ni sawa. Simu yako umepiga leo, ofisi ya Kahuro hapa ya Mugoiri isifunguliwe. Na mimi nikapigiwa simu na wadosi wa Kenya, wananchi wa Kiharu. Sasa leo wewe angalia simu yako kutoka Nairobi na simu ya wadosi kutoka Mugoiri, gani inafanya kazi? Daima hapo unajua, wacha tuwachekelee kwa sababu wataona maneno hawajaona. Bado hatujaanza hata warm up, hata hatujavaa viatu ya kwenda kwa uwanja, na wameanza kutetemeka. Ati naenda kufungua darasa ya tile, ati wanatuma polisi. My friends, wacha kutumana, jilete, tuonane na wewe mundu kumundu.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza, pia na yeye Ndindi Nyoro ameanza kukumbana na changamoto ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Amekuwa kimya kwa kipindi kirefu, lakini sasa atalazimika kujitokeza waziwazi kwa sababu hata yeye mwenyewe kuna mahali anahisi ya kwamba anafinyiliwa. Kuna mahali ambapo serikali inataka kutumia nguvu zaidi ili kumdhibiti, ili kumzuia asiendelee na mikutano zake kule Mlima Kenya. Lakini watazamaji wangu, nayo ground ndio kusema, kwa sababu licha na hizo changamoto zote, maofisa wa polisi ambao walikuwa wamefika pale kumwekea vikwazo, kumzuia, wananchi walijitokeza watazamaji wangu na kusimama na Ndindi Nyoro, kwa sababu yale maendeleo watazamaji wangu ambayo yanafanywa pale Kiharu ni kwa ajili ya mwananchi, ni kumsaidia yule mwananchi ambaye ndio mpigaji kura. Kwa hivyo wananchi wakisema wanafuata njia za Ndindi Nyoro, hakuna kiongozi yoyote ambaye anaweza kuja pale ground na kutatiza kwa kutuma wale maofisa wa polisi. Na kwa hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana hasa na vile ambavyo unaona mambo yanazidi kubadilika kwenye ulingo wa kisiasa pale Mlima Kenya. Wale viongozi ambao walisimama na William Samoei Ruto sasa hivi ndio wao hao ambao wameanza kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza, ndio hao hao ambao wameanza kuwekewa vikwazo, wanawekewa roadblock, wanatumiwa maofisa wa polisi ili waendelee kuwavuruga. Kweli mtazamaji wangu, unaona William Samoei Ruto atafaulu kweli kupata hizi kura za watu wa Mlima Kenya pale mwaka wa 2027? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.